Mpendwa mtazamaji, najua utashangaa kwamba watu hawa wako porini, lakini haya ni baadhi ya maono ambayo Mungu alinipa, na baada ya kufika hapa kuyaombea kwenye kijiji hiki cha Amuyumbu, ambapo nilikuonyesha kipindi cha nyuma kwamba tunafungua kanisa huku kijiji. Mpendwa mtazamaji, najua utashangaa kwamba watu hawa wako porini, lakini haya ni baadhi ya maono ambayo Mungu alinipa, na baada ya kufika hapa kuyaombea kwenye kijiji hiki cha Amuyumbu, ambapo nilikuonyesha kipindi cha nyuma kwamba tunafungua kanisa huku kijijini. Kanisa lenyewe tulipata kiwanja hapa karibu, ndio hilo hapo linaendelea na tunaendelea na ujenzi wa muda, na kiwanja chenyewe ni hicho hapo unayoiona hapo, ndio nyumba ya kwangu ninayolala Mtume Paulo mwenyewe. Na hapa tuliomba Mungu alete gulio. Kwa hiyo soko lilishaanza, unaona watu wako wananunua bidhaa mbalimbali. Nami Mtume Paulo, sauti ya Mungu ambayo Mungu amenileta mahali hapa, niko kwenye mjajalo hapa. Soko linaitwa Mjajalo. Mjajalo ndio lugha ya kwetu hapa. Hapa soko linaitwa Mjajalo, sio soko tena, ni Mjajalo. Kwa hiyo tupo kwenye Mjajalo, tunaendelea kula manjonjo, tunaendelea kufurahia kijiji hiki. Mungu ameamua kukikumbuka na kubadilisha msitu ili uwe mji. Huu ni mji wa Amuyumbu. Sehemu ya Amuyumbu ni kata ya Nyakahanga na ni kijiji cha Kashanda. Kashanda mahala ambapo palipojulikana kwa historia ya wafugaji na wakulima kupigana vita, lakini sasa pamegeuka, pamekuwa sehemu nzuri kabisa ambayo watu wa Mungu wanaweza kupata mahitaji yao. Huku kwa nyuma unapopaona huku ni sehemu ambayo watu wa kuchinja nyama, bucha na nini zinakuwepo, lakini huku watu wanauza bidhaa mbalimbali na watu wanaendelea kufurahia. Naona wasafiri wanaendelea kuingia soko, lakini hapa ni kwa ajili ya kazi ya Mungu inayoendelea hapa, ambayo nilikwambia katika mitandao kwamba tunahitaji sadaka zako, maana watu hawa ni wakulima na wengine ni wafugaji na ni watu wa kuhamahama, lakini wanahitaji mambo kama haya ili waweze kumjua Mungu. Kwa hiyo wameniwekea nyumba yangu hapa kidogo ambayo ninakaa kwa muda, na hili ndilo kanisa kwa muda. Tunaendelea kumtukuza Mungu mahali hapa. Karibu sana, karibu sana Amuyumbu Kashanda, ili tuweze kumtukuza Mungu. Na mimi mtumishi wako Mtume Paulo Mali au Mtume Mali, sauti ya Mungu inayonena katika dunia. Asante sana, kwaheri. Karibu Kashanda.